Na wanajua what he means in their lives. Wakati wanaomba hawaombi maombi ya kawaida, ni maombi mazito, maombi ya kufanya huyu mtu apone kwa vyovyote vile, lazima aamuke kwa kitanda katika jina la Yesu Kristo. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unaomba maombi ya kufanya mambo itendeke, unaambia Bwana akurehemu. Mark 10:47, the blind Bartimaeus told Jesus, "A son of David, have mercy on me." Wakati mwingine unamuelezea Bwana na unamuonyesha ile hatari iko hapo kama mambo haitatendeka. Unamuonyesha Bwana, unamuelezea, si kwa sababu hajui, lakini Bwana anatakanga kubembelezwa na kuabudiwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbembeleza Bwana. Kuna wakati nilikuwa nasema siku hizi siombi, ni kumbembeleza Bwana, kumwambia, kumuelezea, kumuonyesha, kumuinamia, kumwambia tafadhali Bwana, usipofanya hii na hii itatokea. Unaanza kumbembeleza Bwana, maombi ya kumbembeleza Bwana. Haleluya! Si maombi ya kawaida ile tunasemanga funga macho tuombe. Na hata katika nyumba yako unafanya mambo wakati unataka Mungu afanye kitu, hakika hukui mtu wa kawaida. Hata wewe unajiangalia unaona kama umetokwa na wazimu, kwa sababu wakati unaomba, my friend, you cannot help it but cry before the Lord. Ukimbembeleza, ukimwambia Bwana, mvua isiponyesha, I want to believe hivi ndivyo Elijah alikuwa anaomba ya kwamba huyu mtu ataniua kama mvua haitanyesha. Unaonyesha Bwana hatari ile itakuwa kama hayo mambo haitafanyika kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba maombi kama the blind Bartimaeus, na kama vile Hana alikuwa anaomba. Vile Hana alikuwa anaomba ni kwa sababu ya kudhihakiwa na Penina. Alikuwa anaambia Bwana lazima itendeke, huyu mama amenipeleka sana. Kuna wakati unaelezea Bwana katika machozi. Biblia inasema ya kwamba her lips were moving but could not hear any word, kwa sababu alikuwa amefika mwisho na alikuwa anaona lazima nimpate mtoto kwa wakati huu, tomorrow it will be very late. Wakati mwingine unafikia hapo, na ninataka kukuombea roho wa maombi katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu kuna mambo katika maisha yako lazima itendeke. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. When he heard that it was Jesus the Nazarene, he began to cry out. Unalia, crying out. Hii ni kitu lazima watu wasikie. Son of David, Jesus, have mercy on me. Unaomba ya kwamba Bwana akusikie na akurehemu. Maombi yale unaomba, lazima uombe maombi ambayo inafanya mambo itendeke katika maisha yako. Kuna watu hawaombi hayo maombi kwa sababu bado wanajua wako na shortcut. Kuna watu hawaombi maombi kama haya kwa sababu yeye anajua hata kuna vile anaweza fanya. Kuna watu hawaombi maombi kama haya kwa sababu bado wanaona kuna time, lakini kuna wakati itafika kuwe hakuna time. Kuna wakati itafika kuwe hakuna kitu kingine unaweza fanya isipokuwa kulitia jina la Bwana na kuomba rehema zake, aweze kukusikia in the name of Jesus Christ. The Bible says in Acts chapter 12, wakati disciples walikuwa wanauawa, na Biblia inasema already James alikuwa beheaded, alikuwa amekatwa kichwa, na wakati Herode aliona inawafurahisha Wayahudi, akaamua kumfungia Peter ili hata yeye aweze kuuawa. Tukienda 12 verse 5, Jerry, Biblia inasema ya kwamba the church prayed earnestly. Waliomba maombi mazito ili Peter asiuawe. It was then or never. Lazima wangeomba wakati huo, kwa sababu Herode alikuwa amepanga kumuua hata yeye, kuua mitume. So kanisa, Biblia inasema so Peter was kept in prison, but prayer was being made earnestly, earnestly to God for him by the church. Walikuwa wanasema lazima Peter afunguliwe, na Mungu ukweli alimfungua wakati walikuwa wanaomba, na haya maombi ilikuwa maombi mazito, wakimuelezea Bwana tayari wamemuua James, sasa wanataka kumuua Peter. Mungu tunaomba ukamkomboe katika jina la Yesu. Haya ni maombi walikuwa wamejifungia. In fact walikuwa wameomba maombi mazito ya kwamba wakati Peter alifunguliwa na akakuja kwa nyumba ya Mary mahali kanisa ilikuwa inakutana, aligongagonga na si wengi walisikia. It's only a house that heard that knock. Wacha nikwambie, hawakuwa wanasikia because walikuwa wamependa ndani ya maombi, kwa sababu lazima ingetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. So yale maombi tunaomba ni maombi mazito.